Msanii Wema Sepetu ameendelea kupambana na wale wote ambao wameendelea pengine katika kile ambacho anatafsiri yeye kwamba wanakejeli ujauzito ambao alikuwa ameupata, lakini pia mtoto ambaye yuko naye kwa sasa Oli, wakimuita kwamba yule ni mtoto wa AI, kwamba hakuzaliwa kwa njia ambayo inafahamika, kwa maana ya namna ambavyo wanawake siku zote huwa wanajifungua kwa njia za kawaida, aidha ni katika ile njia ambayo hiyo hiyo ama pengine labda kwa operation. Sasa yeye ameendelea kupambana nao na akionyesha kuwa ameendelea kukasirishwa na kile ambacho wameendelea kukifanya ama kumsakama, wakimuhusisha na vile ambavyo Zuchu amejifungua na namna ambavyo hali yake ilivyokuwa. Ameonekana akiwa na maumivu, mchovu, wakati yeye alikuwa akionekana akiwa ni mwenye furaha na hata kupata nguvu za kucheza. Sasa amekuja tena kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ameandika, ya kwetu ilikuwa ya kitofauti, mtoto wetu ni wa Mungu, ametutendea Baba na bado atasema. Mungu aendelee kumuhifadhi malaika wetu. Nazidi kusema asante Baba Oli wangu, wewe ndo mwanaume bora kwangu. Mungu akuweke kwa ajili yangu na watoto wetu. Amen. Sema binadamu, sijui baby namba 2 nivae heels kabisa au nitoke mbio za hatari. Alafu akaweka just thinking hapa akimaanisha kuwa anafikiri nini atafanya pale ambapo atakapokuwa amepata mtoto wa pili. Na kwa nini kasema hivi? Amesema hivyo kutokana na kile ambacho baadhi ya watumiaji mitandao ya kijamii wamekuwa wakimsonga kwamba alipata wapi nguvu za kurukaruka ama kucheza muda mfupi tu baada ya kujifungua. Sasa wanatilia mashaka na wanaona hapa pana namna, lakini yeye amekuwa akikanusha na akikabiliana nao vikali, akivurumisha jumbe mbalimbali kupitia mitandao yake ya kijamii kuwajibu wale wote ambao hawaamini ujauzito ambao yeye aliupata pamoja na mwenzi wake Whozu. Sasa una mtazamo gani katika hiki? Wema anataka apige heels kabisa. Sasa sijui zitakuwa ni high heels ama zitakuwa zikoje zikoje, ili sasa wanaosema waendelee kusema. Tupe mtazamo wako hapo chini.